Ni Jumanne, Julai 6, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya na kukaribisha tena katika Sauti ya Rhapsody, tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wake ni neno la Mungu. Hakikisha unajifunza zaidi mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema ridhika na leo yako. Neno letu la msingi linatoka katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6, nalo linasema walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, na kwa kweli chanzo cha faida kuu kinachotokana na utauwa kinaambatana na kuridhika, kule kutosheka kwa maana ya utoshelevu wa ndani. Kuna faida kubwa na tena yenye wingi. Inatia moyo sana kujua kwamba kama mtoto wa Mungu unaweza kushinda na kuwa na maisha yaliyojaa utukufu kila siku, maisha ambayo unaweza kuwa mwenye furaha kila siku. Ufunguo wa kufurahia maisha yako kila siku ni kujifunza kufurahia mchakato wa kukua na kuongezeka, kujifunza kutambua na kuridhika na hali ya utoshelevu ulionao huku ukitarajia viwango vikubwa zaidi maishani. Kuna baadhi ya watu hawaridhiki kamwe na maisha yao, wanabeba mazingira ya huzuni na kutotosheka wakati wote. Mtazamo huu unafanya hali kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kamwe hawajui nini hasa maana ya kuwa mwenye furaha na raha. Furaha ya kweli iko kwenye kutimiza kusudi ulilopewa na Mungu, kuwa mahali pa Mungu, kwa wakati wa Mungu, kwa kusudi la Mungu na kwa njia ya Mungu. Hakuna kinachoweza kuwa cha kuridhisha na kutosheleza kuliko hicho. Sahau ulipokosea jana, usihangaishwe kuhusu kesho yako, furahia leo yako. Majuto ya jana na wasiwasi kuhusu kesho ni maadui wa furaha yako ya leo. Kama huridhiki na leo yako, ndoto za kesho yako zinaweza zisitimie. Kuridhika kuhusu leo hakumaanishi kufungia kabatini ndoto zako za kuwa na kesho yenye mafanikio makubwa zaidi. Inachofanya ni kujenga na kutilia mkazo matumaini yako, maandalizi yako, matarajio yako na kufurahia kwako zaidi kuhusu hatima yako iliyojaa faida zaidi na mafanikio. Haleluya! Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa furaha yangu na utoshelevu wangu. Nafurahia jinsi nilivyo na yote ambayo nimefanikiwa kuyafanya na kupitia mimi katika Kristo Yesu. Ninaishi maisha ya ushindi leo, nikiwa najua hivyo na mwenye moyo wa shukrani kwamba unakamilisha yote yanayonihusu mimi. Hivyo ninaendelea kusimama na kutembea katika roho ya furaha katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 hadi 26. Neno linasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Na pia kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 hadi 13, neno linasema, najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu Na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.